Somo la leo linasema vita halisi. Vita halisi. The real battle. Vita halisi. Vita halisi. Watu wengi tunapambana, tunapigana, lakini hatupigani vita halisi. Moja ya mbinu ambazo muovu anazitumia sana ni kukuletea upigane vita ambayo sio. Maana yake anakufanya ukose shabaha. Uko vitani sawa, unapigana sana, una bunduki, una silaha zote, wewe ni hodari sana wa kutupa risasi, lakini zile risasi unapeleka mahali ambapo adui hayuko, lakini unajisifu, mimi ni shujaa wa vita, napigana mimi. Bwana Yesu asifiwe. Napigana mimi. Ndio maisha yetu wa Kristo. Tuko vitani, tunapambana kweli, lakini mara nyingi tunapambana vita ambayo sio sahihi. Amen. Tunapambana vita ambayo sio yenyewe, ila tunapigana. Ila tunapigana. Kila jambo unaloliona katika maisha ya uhalisia limetoka kwenye kichwa cha mtu, ilikuwa wazo. Unapoona hii madhabahu imewekwa hapa, hii madhabahu kabla haijaja ilikuwa ndani ya kichwa cha mtu. Huyu mtu akapata wazo, akatengeneza lile wazo likawa kitu kinachoonekana. Ndio maana unasema iko madhabahu. Hivyo ulivyovaa ni mawazo ya mtu, ni mawazo ya mtu, ni mawazo ya mtu. Kila unachokifanya duniani kinatoka kwenye mawazo ya mtu, aidha ya kwako au ya mwingine. Sasa kwenye mawazo hapa ndio iko vita yenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba nisomee Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Amen.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu
Maana silaha za vita yetu sio za mwili,
si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hiyo ndio vita yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Vita yetu kubwa ni katika roho, tukiangusha ngome za mawazo. Ngome za nini? Za mawazo, na kila fikra ijiinuayo kinyume na Mungu. Kama ambavyo uko kanisani lakini fikra yako iko nje. Kuna mwingine leo yuko hapa lakini anawaza bustani yake kesho, Ila anasema anasikiliza neno la Mungu. Ila anasema anasikiliza neno la Mungu. Kama Mkristo akiweza kuziangusha hizi ngome, amekuwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae mtu analala ibadani. Usishangae mtu analala ibadani. Amepigwa. Amepigwa. Huyu mtu ambaye anaona mpira dakika 90, saa 1:30, hasinzii hata chembe. Huyu mtu ambaye anaona season za Wakorea masaa 3 amekodolea macho kwenye televisheni na anajua kila kipande, lakini dakika 45 za neno la Mungu hawezi kusikia. Hawezi kusikia dakika 45. Yaani hivi unahubiri, kuna watu wanasema yaani kiporo cha jana mimi na kuna mtu wali unazunguka kichwani, pilau ya sikukuu inazunguka kichwani. Kuziangusha kila ngome za mawazo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo anakuwa, Biblia imesema. Shetani anajua mahali pa kukuteka ni kwenye mawazo tu. Na ninaongea hivi, mwanzoni nimetangulia kusema kila kufanikiwa kunaanza na neno la Mungu. Akikupiga usione neno la Mungu, usijenge mawazo ya neno la Mungu, unakuwa maskini, kwa sababu hauwezi kuwaza, hauwezi kufikiri. Kuna watu wako duniani hapa hawafikiri kabisa. Mimi nakwambia ukweli, hawafikiri. Kinachokuja ndio hicho. Ukitaka ujue kama mtu anafikiri na huyu hafikiri, angalia wakati wa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Zamani mimi wakati mwingine wanapenda kusema mifumo ya nchi zetu za Kiafrika. Huwa nasema kwa sababu Mungu amenipa kusema ili tupone. Angalia nchi zetu zilivyo. Angalia nchi zetu zilivyo. Hapa tuliposimama hapa, inawezekana hapa chini kuna dhahabu, inawezekana kuna almasi, inawezekana kuna madini ya kila aina. Lakini tuna viongozi ambao hawafikiri. Tuna viongozi ambao hawafikiri hata kidogo. Anakuja mzungu anaiba kila kitu. Mtu anaingia mkataba wa kuchimba madini, anawapa 30%. Yaani kama nikipata milioni nikipata 100,000 niwape 30 na madini ni yenu. Mwingine anakodisha ardhi miaka 100, unamkodishia mtu ametoka sijui Uarabuni huko, unampa ardhi alime miaka 100. Alafu wananchi wako unawafukuza huko, unawafukuza wakatafute kwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haijaanza huko kwenye serikali, imeanza huku chini kwetu. Kristo, nilisema jana, Mkristo ni serikali mbadala ya Mungu. Ni serikali mbadala ya Mungu. Kama wewe hauwazi sawa sawa, kama wewe hauna dira hata ya maendeleo ya miaka 5, yaani nikakuinua hapa nikisema miaka 5 inayokuja unataka uwe wapi? Hauna. Haujui. Kitakachokuja ndio hicho. Alafu nataka mataifa ambaye hamjui Mungu akuongoze vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Inawezekana. Mabadiliko yanaanza na kanisa. Kanisa lisipokuwa linajielewa, tusipokuwa na watu wanaojielewa kanisani, tusipokuwa na watu wenye kutoa mawazo. Niliwahi kuambia hapa siku moja, nikasema ujinga unarithishwa. Yaani kama mimi ni mjinga, automatic atanyonya ule ujinga mtoto wangu. Na nikawatolea mfano tu. Nikasema mimi sijui kuendesha ndege. Ni ujinga kutokujua kuendesha ndege, si ndivyo?
Nitamfundisha mtoto wangu kuendesha ndege, namfundishia wapi? Kama hauwezi kuwaza, kama hauwezi kupanga, utamfundisha mtoto wako kupanga? Ndio maana na dini zingine zimeibuka za kipuuzi, kwa sababu wanajua watu ni wajinga, watu wanachowaza ni mambo rahisi rahisi. Anasema utabarikiwa, njoo kwa Bwana, unatoka unakimbilia, utabarikiwa. Unasema hela zitaanguka kutoka mbinguni, unasema hela zitaanguka kutoka mbinguni. Wamejaa huko makanisani wajinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vita kubwa tunayopambana ni katika mawazo, ni katika fikra, ni katika fikra. Tukikombolewa hapa kichwani, wana wa Mungu sikia, vitu vingi tu tunawaza. Nchi tangu miaka 60, si walikuwa wanasherehekea miaka 60 ya uhuru, eh? Si ndivyo? Miaka 60 ya uhuru mpaka leo, miaka 60 ya uhuru, miaka 60 ya uhuru mpaka leo, viwanda ni vya kuhesabu. Viwanda ni na hivyo viwanda, kuna viwanda alianzisha mtumishi wa Mungu aliyetangulia Magufuli, viwanda vile, viwanda vya kushona shona hivi na cherehani, viwanda vya kugonga gonga vyuma, kuunganisha majembe ya ng'ombe yale, mpaka sindano ya mkono. Unanunua sindano ya mkono ya kushona imeandikwa made in China. Sindano ya kushona hivi inatengenezwa wapi? China. Na kila mwaka wasomi wanazaliwa, kila mwaka wanasherehekea tumemaliza, wengine vyuo vikuu, wengine degree, wengine PhD, hakuna kinachoendelea. Mainjinia kibao, lakini barabara zote anatengeneza Mchina, anatengeneza mzungu. Na mainjinia kila siku akijenga injinia wetu, ujue barabara hiyo siku tatu ni matobo. Hatuwezi kuwaza. Maisha, ubora wa maisha ya mtu unatokana na ubora wa mawazo anayoyawaza. Sema amen. Utaelewa hivyo hivyo. Utapigwa sawa sawa leo. Hey. Haleluya. Amen. Hapa hamna leo. Ubora wa ndoa yako unatokana na mawazo. Siku moja kuna mama mmoja akaenda kwa mganga wa kienyeji. Sasa mganga, mimi mume wangu ananipiga sana. Kila kirudi amelewa ananipiga. Mganga akasema, ngoja nikupe dawa. Mganga akampa dawa, akamwambia hii ile dawa ilikuwa ya maji nyeusi. Sasa hii mume wako ukiona ametoka amelewa anaingia tu pale mlangoni, chukua hii weka mdomoni. Mpaka ukimwandalia chakula, akipeleka maji, akienda kulala, ndio kaiteme. Sawa. Siku ya kwanza mganga, wewe mwanamke mpuuzi sana, huna akili. Mama ameshaweka dawa mdomoni. Mjinga, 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 akatukana, akatukana. Mama akaandaa chakula, akapeleka maji, jamaa akaoka. Akaenda. Siku ya pili, ya tatu, mama akasema hii dawa ni hivi. Akaenda kutoa ushuhuda kwa mganga wa kienyeji. Kanisani watu hawatoagi ushuhuda, lakini kwa waganga wanaendelea kutoa ushuhuda. Eti mbele za Mungu anaona hivi. Mganga, yaani ile dawa umenipa ni hivi. Wiki nzima hajanigusa. Mganga akasema wewe hauna akili. Ile sio dawa. Nimechukua mkaa, nimetwanga, nimeweka kwenye maji, nimekoroga. Kilichokuwa kinakuangusha wewe ni akili. Mtu anakuja amelewa, anaongea leo unarudisha neno, lazima upigwe. Lazima upigwe. Ni nini? Kufikiri, mawazo. Kweli ni mwanamke, ndoa yangu inanisumbua sana, kumbe Mawazo. Unafikiri kila mwanaume unaweza ukamjibu? Wanaume wengine wameumbwa hivyo. Mwingine ametoka na mahasira nyumbani kwao tangu amezaliwa, babake alikuwa ni katili, ni piga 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 piga. Anakuja anakuta amesulubiwa na maisha, anaenda asulubiwa na vibarua, anakuja naye msulubisha, anakuwasha. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Anakuwasha vizuri sana, vizuri sana. Amen, watasikia mawazo. Kwa hiyo sio kila kitu utakuwa unakimbilia kwa wachungaji. Mimi nasema wachungaji wana siri sana wakati mwingine. Kuna mtu anaenda aishashindikana. Mchungaji, kuna ndoa moja mchungaji akasema, mchungaji wangu mmoja anasema hii ndoa nimesuluhisha karibu kila mwezi lazima nisuluhishe. Karibu kila mwezi lazima nisuluhishe. Sasa mchungaji atafanya nini? Anasema mimi nimeshaacha kitakavyokuwa na kiwe. Kwa akija mchungaji, ndoa yangu inasumbua sana. Sema haleluya, piga magoti kwa jina la Yesu, ndoa iwe na amani. Ila moyo anasema ila huyu mwanamke huyu hata angekuwa ni mke wangu mimi ningepiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume wanapiga bwana. Yaani kuna wanaume ni kama amesoma, yaani anaweza kukuwasha, alafu hata pasivimbe, maumivu ni ndani kwa ndani. Ila yote yanaanza kwenye mawazo. Ili kanisa likue, ili tufanikiwe sana. Mungu amesema tutafanikiwa sana. Lakini kufanikiwa kwetu kuko humu kichwani. Kuko humu kichwani. Tusipokuwa na vichwa vinavyoeleweka, mimi nakwambia usitarajie muujiza. Biblia inasema hivi. Siku moja Paulo akawa anahubiri. Akawa anahubiri kuhusu imani ya Kristo, namna Yesu anavyoponya. Anasema pale alikuwa amekaa kiwete, ambaye huyu kiwete amekuwa kiwete kuanzia kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Akamuona Paulo, akamuona ya kwamba ameamini, ya kwamba ana mawazo ya kupona. Akamwambia kwa jina la Yesu inuka uende. Haleluya. Tafsiri yake ni nini? Muujiza unaanza kwenye mawazo yako. Muujiza unaanza kwenye mawazo yako. Mawazo ndio fedha ya kununua mambo yaliyoko katika ulimwengu wa roho kuyaleta katika ulimwengu wa mwili. Mawazo. Unawaza nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya sana. Bahati mbaya sana. Mungu amempa mwanadamu uhuru wa mawazo. Hiyo ndio bahati mbaya, lakini ni bahati nzuri kwa sababu na makusudi yake. Mungu amempa mwanadamu uhuru wa mawazo. Mwili wa mwanadamu ni kama antena ambayo inapokea taarifa kutoka vyanzo mbalimbali, ambayo chanzo cha kwanza ni Mungu, chanzo cha pili ni nani? Ni shetani. Kila chanzo kinapeleka picha. Ni wewe sasa akili yako uchague channel. Uchague channel. Na kadri unavyojiweka kwenye msingi wa mawazo fulani, ndivyo unavyozidi kujenga ngome. Ndivyo unavyozidi kujenga ngome. Ndio maana kuna watu walishajijengea ngome za Mungu katika maisha yao. Kila kitu ni Mungu. Maisha yao ni Mungu. Kila anachokiona ni Mungu. Ndio kanisa linavyotakiwa kuwa. Ndivyo Mkristo anavyotakiwa kuwa. Lakini kuna wengine wamejijengea ngome. Kila wazo ni dunia.
Kila wazo ni nini? Unaposema tumikia Mungu, yeye anawaza dunia ya kwangu kwanza, ya Mungu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kumaliza. Shetani nimekuwa namzungumzia sana tangu nimekuja. Namzungumzia sana. Ana mtindo mmoja wa kumpotosha mtu ambaye anamtafuta Mungu. Mtindo wake ni wa kuyaingiza mawazo yaliyo kinyume na Mungu. Ukisoma Mwanzo 3, Biblia inasema hivi: nyoka alikuwa mwerevu kuliko viumbe wote walioko mwituni, kuliko wanyama wote walioko mwituni. Nyoka alikuwa mwenye akili. Tafsiri iko hivi: siku zote mjinga ni mtumwa wa mwenye akili. Si ni kweli? Haleluya, haleluya. Nimesema siku zote mjinga ni mtumwa wa mwenye. Ndio maana sisi Afrika wakati ni wajinga tulitawaliwa na wale walikuwa wanaitwa wazungu wenye akili. Kuna nchi kwa mfano huwa wanasema nchi moja inaitwa Ubelgiji. Ubelgiji ni nchi ndogo ambayo ukubwa wake hawezekana na mkoa wa Rukwa ni mkubwa. Sawa? Hiyo nchi ya Ubelgiji. Lakini ilienda kutawala Kongo, ambayo Kongo ni kubwa karibuni nusu ya Afrika nzima. Lakini kanchi ni na huu mkoa ni mkubwa. Huu mkoa ni nini? Ni mkubwa. Kwa sababu tulikuwa hatuna akili, tulikuwa wajinga, tukatawaliwa. Hivyo hivyo Eva, mwanadamu ambaye Mungu alikuwa amempa mamlaka kubwa. Biblia inasema hivi kwa taarifa yako, mwanadamu alikuwa ameumbwa kwa sura ya Mungu. Mwanadamu alikuwa kama Mungu kwa tafsiri nyingine. Aliporuhusu ujinga, shetani kupitia kwa nyoka anaenda anamwambia utafanana na Mungu. Yaani umevaa kiatu cheupe kiko vizuri, anakuja anasema ukitembea kwenye tope hiki kiatu chako kitakuwa cheupe. Eti Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanawake mpo?
Tupo.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Mungu awabariki sana. Haleluya. Wenyewe ndio mmetusababisha hayo. Mungu awabariki. Ukila yaani utakuwa kama Mungu. Hakuwaza, hakurudi. Nimesema bila neno la Mungu hauwezi kuwa na mawazo sahihi. Eva kwa sababu tayari ameshaenda mbali na neno la Mungu, anasema eti nitakuwa kama oh. Mjinga ni mtumwa wa mwenye akili. Ili kanisa litawale lazima liwe na akili.
Amina.
Kumshinda serikali ya shetani, kumshinda mpinga Kristo, ni lazima kanisa liwe na nini? Na akili. Biblia inasema kwenye Ufunuo ile sura ya 13, anasema hivi, na mwenye akili ndio atambue ile alama ya mpinga Kristo. Mwenye nini?
Akili.
Kwa sababu jamaa atakuwa na uwezo wa kuipindua dunia kimawazo. Yaani atapindua dunia yote itazame kama anavyoona yeye. Na kwa 90% sasa hivi tuko hapo. Tunaona kama anavyoona yeye, tumeshageuka.
Muona Mungu tena, tunamuona Mungu wakati wa matukio. Tunamuona Mungu wakati wa yakikukaba, unasema Mungu nisaidie mimi mtoto wako, yaani nisaidie. Mungu akifanya, haleluya Bwana. Tuendelee na safari. Yamekuwa ni maisha. Yamekuwa ni maisha, kwani si ukweli? Nani anakaa anasema sasa hivi natenga lisali moja kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu? Nani? Siku moja ya masaa 24 umetenga hata angalau nusu saa kwa ajili ya Mungu. Lakini ya kuona movie unapata. Ya kuona movie unapata. Ya kuona mpira unapata. Ya kwenda kwenye vikoba unapata. Ila ya Mungu. Nani anakaa na familia? Jamani familia, hebu tumwabudu Mungu angalau mara moja kwa wiki. Nani anakaa? Nani anakaa? Nani anakaa? Kama ziko nyumba 100, ni nyumba tatu. Nyumba tatu. Na bado mziki unakuja. Kwa hiyo ninaliambia kanisa, ili kama wewe ni mtu uliyeamua, kama wewe ni mtu uliyeamua kufuatana na Mungu, basi ugeuze mawazo yako siku ya leo.
Amina, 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 amina.
Kama Biblia ina mambo machungu wakati mwingine, ndio maana nimesema kama, kwa sababu kuna wengine ni wana wa nini? Sema upotevu. Kuna wengine watapotea, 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 hawataokolewa wote. Ndio maana jehanamu ipo. Ndio maana jehanamu ipo, kwa sababu kuna wengine lazima watafanya nini? Watapotea. Kwa hiyo kama wewe ni mwana wa Mungu, kama umeamua kuishi maisha ya Kristo, lazima ukubali kugeuza mawazo yako. Mtu mwenye mawazo ya Mungu, maisha yake atakuwa Mungu, kwa sababu unachokiwaza ndicho kinachotokea katika maisha yako. Wacha nikwambie siri moja. Watu wanadhani Mungu aliumba shetani. Mungu hakuumba shetani. Asome Biblia. Mungu hakuumba shetani. Mungu aliumba malaika wa nuru. Malaika aliyekuwa anabeba sifa alikuwa anaitwa Lucifer. Kasoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 28. Biblia inasema huyu malaika kabla ya Edeni, kabla ya Adam kuwa Edeni, yeye alikuwa Edeni. Mmoja nisomee malaika, asije wakaona kwamba tunaongea vitu ambavyo havipo. Ezekieli sura ya 28.